Zinazohusu biashara ya mbegu zinafuatwa kikamilifu ili kuunda mazingira bora ya kibiashara nchini.
Wakizungumza wakati wa mkutano wao wa mwaka, wadau katika sekta ya kilimo wametoa wito kwa wakulima kuwa waangalifu zaidi kuhusu mbegu bandia zinazosambazwa sokoni.
Key issues with the Seed Act.
Mwenyekiti wa chama cha wafanyabiashara wa mbegu nchini Wellington Wasike amewaonya wakulima dhidi ya kutumia mbegu bandia na kudokezea kuwa wanapania kuhakikisha kuwa sera zinazohusu biashara ya mbegu zinafuatwa kikamilifu ili kuunda mazingira bora ya biashara ya mbegu nchini.
Any farmer buying any seed in this country should be able to scratch the label, and when you scratch the label, it will tell you whether that seed is genuine or fake. And we are encouraging all farmers across the country, as you buy the seed, make sure that actually you scratch the label and it will give you whether that seed is genuine or not.
Wasike aidha aliongeza kuwa wanashirikiana na serikali pamoja na mashirika mengine ili kutatua changamoto zinazowakabili wakulima wa Kenya kwa kuhakikisha upatikanaji wa mbegu halali na teknolojia bora ili kuwasaidia kufanya kilimo inayowaletea manufaa ya kibiashara.
We want to thank the government of Kenya for really being a very facilitative entity. We've also worked with the government parastatals who in many ways have supported our initiatives as a seed organization, as a seed association. And all that we do in all those partnerships is essentially to look at the Kenyan farmer. The Kenyan farmer is confronted with many issues, with many items that he has to endure, that he has to come through. And for us, out of this Congress, we want to come up with things that we can do to ensure that the farmer has got what we call enabled access to seed. The farmer can be able to access better technology to ensure that his farm essentially becomes a business, so to speak.
Kwa upande wake James Tooli wa shirika la Synchron Business Development Africa amesema kwamba wanajitokeza kuhamasisha umma kuhusu suluhisho dhidi ya mbegu bandia ili kuongeza mapato na mavuno ya wakulima hao. Tooli ameongeza kuwa hili linawezekana kwa kutumia teknolojia ambapo itakuwa rahisi kudhibiti mbegu halisi na isiyo halisi.
To achieve is to create awareness around anti-counterfeiting solutions. And as the chairman of STAC said, it's all about the farmer. So how do we help the farmer increase revenues and increase yields? And we do that by implementing technology that is both easy to physically verify and also to introduce a digital component, which is scanning a QR code, which allows for quick, instant verification of original seed. We put it out to farmers to energize STAC and the industry to look at new solutions for verification of quality seed so that you can have quality plants.
Veronica David, Undugu TV.